Kwa jina naitwa Laurian Katonda, ni mjasiriamali lakini pia ni mkurugenzi wa Katonda Hardware and Training Company Limited na pia ni mkurugenzi wa St. Marcus Open School, chuo cha ufundi kilichopo Kahama. Niko hapa, nimepata nafasi ya kuzungumza na wewe muda huu. Natamani nizungumze na wewe ambaye yamkini una biashara lakini unataka uanzishe biashara nyingine mpya, au huna biashara lakini una changamoto uko mitaani, kwa maana labda uko machinga au upo tu huna biashara yoyote. Kabla sijazungumza hilo, nataka tu nikwambie umuhimu wa kuwa na ofisi. Ofisi ni ya muhimu sana. Inawezekana uko mitaani, inawezekana uko sehemu yoyote, lakini ukiwa na ofisi, ofisi ninayozungumza, kwa mfano una biashara yako, kwa mfano una shughuli zako, ukiwa na ofisi ni tofauti kabisa na mtu ambaye anategemea kukimbizana tu barabarani na kufanya biashara barabarani hata hana ofisi maalum. Ukiwa na ofisi watu watakujua. Ukiwa na ofisi watu watakufuata. Anayekufuata na kupa fedha nyingi au anakuachia faida, hawezi, maana yake utapata faida kwake kuliko yule ambaye wewe umemfuata. Viko vitu ambavyo kwanza unavyotakiwa kuvijua. Cha kwanza ni kuangalia ni ofisi gani ambayo hiyo ofisi unataka upeleke bidhaa zako. Maana yake ni wewe utaona unataka ufungue sehemu gani, unataka biashara uifungulie sehemu gani, unataka shughuli yako uifungulie sehemu gani. Hicho ni cha kwanza, lazima ujue. Lakini cha pili, usiangalie fedha ulio nayo, angalia site iliyo nzuri au eneo lililo ambalo ni rafiki na ile biashara. Jambo la tatu, hakikisha umejiridhisha kile unachotarajia kwenda kukiuza mle ofisini na kile ambacho unataka kukiuza na wewe mwenyewe umekubali kukiuza. Ukishamaliza sasa, tunaenda kwenye habari za kuweka mizigo na bidhaa zilizonazo. Kuna changamoto za mwanzo utakazokutana nazo, kuna vizuizi vya mwanzo utakavyokutana navyo, usiviepuke. Kabiliana na hivyo vizuizi ili ufanikiwe. Najua kabisa kuna watu wengi wanatazama video hii, wanawaza wafanyeje wawe na ofisi kama wengine. Hii video itakusaidia ili na wewe uwe na ofisi kama vile ambavyo wengine wana ofisi. Lakini jambo lingine, hakikisha hauonei aibu ile biashara. Hakikisha huonei aibu. Unafika mahali unasema mimi nataka nifanane kama mtu fulani. Wakati mwingine unawakuta pale wana miaka. Sasa mtu wewe una miaka, wewe ndio umefika leo, mtu ana miaka zaidi ya 20, unataka uwe kama yeye, iwe iweje? Hakikisha huoni aibu. Huoni aibu kwa maana ya jinsi utakavyokuwa unafanya biashara. Uwe na hofu yoyote ile kwa ajili ya watu wanakuonaje. Unajua watu wanashindwa kufungua biashara kwa sababu ya kufikiria wananionaje. Utakapokosa biashara kwani utafanyaje? Watu wanashindwa kupata ajira sehemu kwa sababu ya kufikiria unanionaje. Lakini jambo lingine, hakikisha wewe mwenyewe umesimamia biashara yako kwa sababu ile ni mwanzo. Kitu chochote kile kinapoanza lazima uanze mwenyewe. Najua kuna watu watakuja, lakini lazima wewe usimame. Watu wengi wanapata changamoto. Anaanzisha biashara na mkabidhi mtu, yeye mwenyewe mwanzishi haijui. Lazima uijue wewe. Ukishaijua hata ukimwacha mtu atafanya kitu. Kwa hiyo wewe ijue, ili hata kama utakuwa na msaidizi, wewe uijue. Lakini jambo lingine, hakikisha unaitangaza biashara yako au shughuli zako. Kanuni hizi watu hawazifanyi, hawazifati kwa sababu gani? Wanaona ni kama vile wanapoteza muda na fedha. Tumia mbinu za kuitangaza biashara. Tumia hiyo, ni mbinu ya kuhakikisha wewe umeshinda biashara mtaani. Tofauti na hapo, utafungua biashara na utarudi tena, haitakuwa na maana ya kufungua. Kwa hiyo hakikisha unaitangaza biashara yako. Ziko njia nyingi za kutangaza na za video zitakazofuata tutaeleza ni namna gani ambavyo unaweza kutangaza biashara. Lakini kwa sasa tu jua kuna kutangaza na ziko njia nyingi, kuna message na kadhalika. Unaweza ukatumia njia ambazo ni rafiki kupitia kwako. Lakini jambo lingine, tafuta bidhaa au fanya kama ambavyo ilivyo maeneo yale. Bidhaa zinazohitajika, angalia ni bidhaa gani ambazo zinahitajika. Bidhaa gani zinahitajika pale maeneo zinazopendwa ndio uweke.
Dosi yako anapenda nini? Kwa sababu labda ndio umetafuta ajira, umepata ajira, changamoto zipo. Je, unaenda unafata na kanuni za uongozi ulio juu au unafanya tu kwa sababu wewe unajua unafanya? Hiyo ni moja kati ya hizo kanuni ambazo nasema ili uweze kuepukana na kukaa mitaani na kuzunguka, uwe na ofisi yako. Lakini sasa jambo lingine la mwisho kabisa, hakikisha unajiamini na kujikubali kwamba unachokifanya ni sahihi. Jiamini na jikubali. Hata kama mtu yeyote atakuja kukubabaisha, usibabaike. Jiamini na ujikubali. Watu wengi wanaanzisha biashara, unakuta ana mashaka mashaka. Anafanya biashara, ameanzisha labda biashara yake, alikuwa ni machinga, alikuwa anazunguka, alikuwa hana biashara, haamini kwamba yeye ndo amefungua biashara. Iamini ile biashara, uikubali. Hakuna mtu atakayekuja aiamini tofauti na wewe. Hata kama watu wote wangeipinga, wewe ni kuombe, kama unataka uepukane na changamoto za mitaani, za kutokuwa na ofisi, za kukaa mitaani bila ofisi, au za kuzunguka zunguka tu, amini. Unaweza kweli ukapitia, kwa sababu ziko changamoto za mwanzo, lakini zile changamoto za mwanzo na maneno ya mwanzo, kejeli za mwanzo zisikufanye ushindwe kuiamini biashara yako. Kumbuka biashara ile umeanza mwenyewe. Kumbuka biashara umepanga mwenyewe. Kumbuka biashara umechakata mwenyewe. Sasa nataka nikwambie wewe ambaye umepata neema ya kunisikiliza, usijibeze. Wewe ni bilionia, wewe ni tajiri, wewe una uwezo, wewe una uwezo wa kufanya mambo makubwa. Uwezo wako ulionao ni mkubwa kuliko wa mtu mwingine. Jiamini, wewe ni tajiri, wewe ni bilionia, wewe ni mshindi na wewe unaweza. Mungu akubariki.